I, Kithure Kindiki, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya baba ya Kithure Kindiki kuweza kujifikisha ambapo Kithure Kindiki anakuwa akichukua na anakuwa akiapishiwa ndipo KICC na kuweza kuonekana akiwa ameshangaa zaidi na zaidi. Japokuwa ni mzee, ameonekana kuweza kuwa mkakamavu zaidi na zaidi na kuweza kujitokeza kuweza kuona mtoto wake akiweza kuapishwa kama mdogo wa rais. Ukikumbuka hivi jana koti iliweza kuamurisha uapishaji wa Kithure Kindiki mara moja kabla kesi ya Rigathi Gachagua ilipoweza kuisha, ambapo Rigathi Gachagua alipoweza kutumwa nyumbani na nafasi hiyo ikaweza kupatiwa Kithure Kindiki. Ni watu ambao inaonekana ni watu ambao wamekusanyika kwa wengi zaidi, ikiwepo familia yake, ikiwepo naona kaka zake, na ikiwepo bibi yake pia ameweza kukusanyika na watoto wake kuweza kumfurahia babake ambaye anachukua uongozi kama naibu wa Rais Ruto, ambapo leo ndipo anapoapishwa na kuweza kuwa rasmi mdogo wa rais ama deputy president wa nchi hii Kenya kuanzia muda huu ambapo anakuwa mdogo wa rais na tunamsahau Rigathi Gachagua. Ni jambo ambalo Wakenya wengi wameonekana mitandaoni na huku mitaani kuweza kutoa maoni tofauti tofauti kuhusu jambo hili la Kithure Kindiki kuweza kuapishwa kama mdogo wake Rais Ruto. Wananchi, wanasiasa wengi wamekusanyika wengi zaidi, na wengine wao wameweza kutoa maoni mbalimbali kuhusu uapishaji wa Kithure Kindiki, ambapo wengi wametoa maoni, wengine wakionekana kuweza kushangilia, haswa upande wa Meru. Watu wametoa maoni na haya ndo maoni ambayo wananchi wametoa.
Na president kwa sababu ya yale mambo yanatokea. Sasa vile mimi nasema ni kwamba yale maamuzi walioyafanya waliyafanya wakitumia hekima yao, lakini hawakutumia sheria. Na kile ambacho kinaendelea KICC sasa hivi ni kwamba wanaifunga ile sehemu ya Gachagua, Kindiki achukue nafasi ile. Kile tunaomba wana Kenya, sisi wote tunataka amani, tunataka uongozi bora, tunataka maendeleo, na hiyo ndio tunaomba wananchi tuweze kushikana pamoja, tusonge mbele katika taifa letu. Asanteni.
Kwa sekunde chache tu kabla tujarejea studioni.
Sawa, mimi kwa majina naitwa David Nyanga, mimi ni mkazi wa hapa Kisii. Alafu kwa hii maoni ya Gachagua, mimi naomba serikali, alafu na serikali tuweze kufuata sheria, kwa sababu mimi naona hii kesi ya Gachagua haikuisha kwa njia yenye ni nzuri sana, so hatujafurahishwa tu sana. Lakini mimi naomba tu tuweze kufuata sheria, halafu na serikali iharakishe kuchagua IEBC ili ikifika 2027 tuchague viongozi ambao wanatufaa, ambao wanaweza tufanyia maendeleo. Asante sana.
Thank you so much. There you have it, Trevor, some of the sentiments from Kisii town residents. We'll still be sampling more views later on. We'll be talking to quite a number, including members from the clergy, just to hear what they have to say at a time when the country is staring at a history once again, and Kenyans will be following up at what will be happening at KICC in Nairobi, and Trevor will link up with you later on just to sample more views from this Gusii region. Otherwise, we'll leave it at that. Back to you in studio, Trevor.
Thanks, Crispin. Crispin Otieno there speaking to us live from Kisii. You can also see at the KICC there's a lot of activities coming through. I believe there's a family members who are coming in. There's Professor Kithure Kindiki's brother who's there. He spoke to us yesterday. He's called Isaiah, I think. I'm not sure who else is there with them, but many dignitaries are coming through. And Javas, what is your reaction to what is going on right now? Before you came in, you were talking about whether this then is the final nail on the political coffin, so to speak, for
Ni kumbuka vizuri, leo ni sikukuu ambayo Rais Ruto aliweza kuamrisha iwe sikukuu ambayo kithurekindiki ambayo ni siku yake leo yenye furaha zaidi, na bado ni siku ingine yenye kilio upande wa Rigathi Gachagua akijitazamia ofisi ambayo alikuwa ikiweza kuingia mtu mwingine na kuweza kufanya kazi ambazo Rigathi Gachagua ambazo alikuwa afanye basi zitakuwa zinakamilishwa na kithurekindiki yeye kama mdogo wa rais. Ni mambo ambayo Kenya siasa imekuwa ikipitia panda ni shuke, wananchi wakiweza kuikashifu zaidi na zaidi hii serikali ambapo wengi sana sana Gen Z wanaonekana kuweza kukasirishwa zaidi na jambo lake kithurekindiki kuweza kuapishwa, maana wakisema wakati wa maandamano kithurekindiki basi alikuwa mkubwa wa ofisa ama wa serikali na aliweza kuwamaliza wengi ama aliweza kutumia polisi sana kuwamaliza Gen Z wengi, ambapo Gen Z wanaonekana hawajaweza kufurahishwa na jambo hili la kumwapisha Rigathi, samahani radhi, kumwapisha kithurekindiki. Ukiangalia vizuri kithurekindiki ni mtu ambaye amepitishwa na wengi wanamshangao. Ni mtu ambaye the Senate iliweza kumpitisha kwa kura nyingi zaidi, ambapo Rais Ruto aliweza kumchagua basi na kupeleka huo mjadala kule Senate. Basi wengi waliweza kumtupia kura kithurekindiki na kuweza kusema ni vyema basi angeweza kuwa mdogo wa rais, basi angeweza kufanya kazi vizuri sana. Huku kesi ya Rigathi Gachagua ikiweza kuisha hivi jana, basi tunagojea ama tunamtarajia kithurekindiki kuweza kufanya kazi akiwa mdogo wa rais, waweza kufanya kazi kusaidia wananchi ambao waliweza kuwapigia kura pale kipaumbele, na basi si kuenda kutawanyisha wananchi ambao waliwapatia kura na kuweza kuweka pale mamlakani. Watu wengi mitaani wameweza kutoa maoni tofauti tofauti, wengi wakiweza kusema basi wanatarajia kuona mabadiliko ama na vitu na hali ya maisha kuweza kushuka, basi kithurekindiki basi anapoenda kuapishwa. Tuko gangari kukupa lolote linalokuwa linatokea hapa kwenye Chosen Boy KE. Usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.